Cha Yohana 8 tunaanza sehemu ya kwanza. Tuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inasema wakati ambapo wewe kama kijana umejipeleka kwenye tabu, is God still responsible? And the book of John chapter 8 we find a lady. Msichana. Msichana huyu alikuwa mrembo sana, mrembo kupindukia. Wanasema aliumbwa akaumbika. Na kwa sababu ya maumbile yake akasema naweza kuturn maumbile haya yangu na urembo wangu uweze kuwa kitega uchumi. Na alikuwa anaishi mji wa mashambani uliokuwa unaitwa Bethany. Bethany ni kama mtu anakaa Kariet. Eda Tania amesema huku tulidhani ni msituni. Anakaa Kariet na ni mrembo kupindukia. Akafikiri maana mimi ni mrembo, akajipodoa. Wale wajui kujipodoa ni kusema akajipeleka salon, akajitengeneza nywele, akafanya facial, akajiweka foundation, akajifanya manicure na pedicure. Oh, amwele hiyo lugha. Unajua kina Neri hapa, Neri natoa mfano maana wewe ni rafiki yangu. Sisi age ya kina Neri tulipokuwa tunataka kuchanua nywele, vijana msikie, tulikuwa tunachukua makaa tunaweka kwa mkebe, makaa tunaweka kwa mkebe, makaa moto, tunachukua mafuta ya kukamua tunaweka kwa nywele, tunapitisha hiyo mkebe, hiyo ndio blow dry. Na wakati uchumi ni mzuri sana, tunajipaka hayo mafuta ya kukamua. Wakati uchumi ni mbaya sana, tunajipaka sabuni. Nani ananiambia si hiyo? Ole wako mvua ikinyesha mpaka sabuni. Sasa huyu msichana kipusa kutoka Bethany hakuwa kama hawa. Yeye alijipodoa na akatokelezea mjini Nakuru City. Alipotoka Nakuru City, Nakuru City yao ilikuwa inaitwa Magdala. Na akatokelezea akasema, siwezi poteza nafasi ya utega uchumi na urembo huu wangu wote ambao Mungu aliniumba asubuhi kabla hajachoka, akanipatia the best material. Kumbe kule mjini kuna wazee wa kanisa. Wazee hawa wa kanisa walikuwa wanataka kumsulubisha Yesu na wanakosa nafasi. Ndipo wakaona kuna msichana mzuri sana hapa, mrembo kupindukia na ametokelezea. Wakatuma lijamaa fulani, lijamaa kawaambia, enda na yule msichana, alafu wakati mko katika tendo hilo tutokelezee. Msomaji soma sasa. Tulisoma kitabu cha John chapter 8, anza mstari wa 3.
Inasema, waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katikati ya uzinzi, wakamweka katikati.
Na iseme. Ehe. Ndio. Ehe.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Tulia. Wazee wamekuta huyu msichana kutoka Kariet na ametokea Nakuru City. Wakamwambia, wakafanya njama. Ni njama, but their target was not this woman. But the Bible haijasema jina lake hapo. Kwa nini? Kwa sababu wakati unaposema jambo mbaya kuhusu mtu unabana jina lake. Si mnaelewa hivyo? Hata kwa TV wakati jambo ni mbaya, uso unabanwa ndio usijue ni nani. So mwandishi wa kitabu cha Yohana ndiye alikuwa wa kwanza kuandika injili hii, akabana jina lake. Lakini waandishi wengine baadaye walikuja kumtaja, wakamuita Mary Magdalene. So Mary Magdalene yeye mwenyewe amejipeleka kwenye shida, maana ameoga, amejipodoa, akatokelezea mjini. Is God still responsible hata wakati we mwenyewe umejipeleka taabani? Je, Mungu bado anajali? Hata wakati ambapo wewe umeketi chini ukapanga na kupangua jinsi ambavyo utakavyotenda dhambi, is God still responsible? Tumesema a responsible God in a careless world. Target haikuwa huyu mwanamke, ilikuwa ni Yesu. Tunaona hiyo hadithi, sitarudia tena.
Ndipo Yesu akaulizwa swali. Unajua, unapoulizwa swali rahisi usidhani ni rahisi. Swali rahisi huwa lina hidden agenda. Kwa mfano, kuna filosofa moja eti zamani, vijana wawili wakataka kumtest, wakachukua ndege a bird, wakamweka mkononi, wakauliza mzee, tunataka utuambie huyu ndege ako hai ama amekufa? Ungejibu aje kama ni wewe? Ule mzee akasema, a kuwa hai kwa huyu ndege iko mkononi mwako wewe kijana, unaweza amua awe hai ama asiwe hai. Kwa nini? Maana walitaka akisema ako hai anyonge na kidole amwachilie aanguke, mzee anoe. Akisema amekufa amwachilie aruke, aseme mzee umenoa. The same case, Yesu amewekwa katika njia panda. Sheria ya Musa ilisema wanawake sampuli hii wapigwe mawe wafe. Akisema apigwe mawe, sheria ya Kirumi ilikuwa inasema aliye na uhuru ama uwezo wa kuadhibu mtu kifo ni gavana wa Rumi. Akisema hana hatia aachiliwe, watasema amevunja sheria ya saba ya Musa iliyosema mwanamke kama huyo apigwe mawe afe. So Yesu ili hali akijua ya kwamba Mary Magdalene anahitaji kuokolewa, hata kama ni yeye amejipeleka kwenye tabu, akainama akaanza kuandika. Kaandika, wewe Keng'ori, wewe ni mwizi wa malenge, wewe Dufuko unaibaga mbuzi, wewe Kipchirchir unaibaga kondoo za wenyewe, wewe Atieno unafanya hivi na hivi. Wote waliokuwa na mawe, maandiko inasema wakaangusha mawe, wakafanya nini? Wakaondoka. Ndipo Yesu akainua uso wake juu, akauliza huyu mwanamke, where are your accusers? Wako wapi washitaki wako? Mwanamke unajua alikuwa ameshikilia matumbo na mkono akidhani jiwe la kwanza litamgonga afe. Akasema wameenda, hakuna hata mmoja. Nauliza vijana wa district ya Njoro Central, je, kulikuwa na anayebaki wa kumshtaki huyu mama? Kulikuwa? Ah, mumenoa. Kulikuwa.
Yesu.
Think outside the box. Yesu mwanzo alikuwa amesema aje? Asiye na dhambi kati yenu ampige jiwe la kwanza. Si ni kweli? Je, kuna mmoja amebaki ambaye hakuwa na dhambi?
Ndio.
Yes. Nani?
Yesu.
Yesu mwenyewe. Na kwa hivyo Yesu ndiye alikuwa na uwezo wa kuchukua jiwe la kwanza na kumpiga huyu mwanamke. Lakini maneno matamu yaliyotoka kinywani mwa Yesu yalikuwa namna gani? Hata mimi. The Bible is very distinct. Akasema mwanamke amesema hakuna yeyote. Yesu akasema hata mimi sikuhukumu, go and sin no more. That is Yesu Kristo ambaye anapaswa kukupiga jiwe la kwanza. You know, kwa mob justice watu gojea nini? Jiwe la kwanza. Yeah, watu wakitaka kuua mtu wanagojea atakaye tupa la kwanza, wengine wapate mori, watupe mengine yote. So Yesu ndiye alikuwa na uwezo wa kumpiga, maana hakuwa amefanya dhambi. In fact, Yesu kando na kutokutenda dhambi, hakukaribia kutenda dhambi, lakini anamwambia go and sin no more. Mwanamke akatoka akaenda. Do you know, a responsible God in a careless world is able to transform you. Unapokuwa mtenda dhambi mbaya sana, ukikutana na Yesu anakutransform. Ile juhudi uliokuwa unatumia kufanya dhambi, unatumia nguvu kama hizo hizo kutenda mema. Kweli ama si kweli? Angalia Paul. Paul alikuwa anaomba permit kupiga Wakristo, kuwaua. Lakini alipokutana na Yesu katika barabara ya Damascus, the same Paul aliyekuwa anaua Wakristo akawa wa kuteswa kwa ajili ya Kristo. Inaitwa transformation. Msomaji wangu, soma kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. The same Paul ambaye anaongea juu yake, after being transformed, Baada ya kujua Yesu akaandika nini? Romans 12 verse 2 anasema nini?
Inasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Asante. Maandiko yanasema do not conform, be transformed. Naongea na vijana, nilisikia mnajua Kiingereza. Maneno haya mawili ni maneno mawili tofauti. Do not conform, be ye transformed. Msifuatishe tamaa za ulimwengu, bali mgeuzwe nia yenu. Vijana mnaonisikia leo, kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza peer pressure. Peer pressure ni kusema maana wengine wanafanya hivyo nami nitafanya. Tarehe 25 wiki ijayo, vijana wengine watasambaza mtandao ulimwenguni, twende tuandamane. Wewe hata hujui unaandamana juu ya nini, unatoka barabarani kuandamana, unafuata upepo kufanya maovu. Vijana wengi wanasikia fashoni ni kuwa na girlfriend, na fashoni huyu girlfriend lazima mfanye mambo maovu naye, maana jirani yako alifanya hivyo, unataka kufanya hivyo. Maandiko yanasema do not conform but be transformed. God is still responsible hata wakati ambapo you are careless, lakini you have a part to play. What is the part that you want to play? Hiyo fungu la sehemu ya pili nasema, lakini mgeuzwe nia yenu. Vijana mnaonisikia leo, fashoni sio kufanya maovu. Fashoni si kunywa pombe. Umendaje huko? Fashoni si kunywa pombe. Fashoni si kwenda bash za watu ambao hawamjui Mungu. Fashoni sio kuimba nyimbo za huko ulimwenguni. Fashoni ni kuwa watu wa Mungu. Sina muda wa kusoma, lakini you can go and read the book of Isaiah chapter 1 verse 9, verse 19. Inasema mkinitii mtakula mema ya nchi. God is still responsible even when you umejiweka katika taabu. Sehemu ya pili, is God responsible hata wakati ambapo umejikuta katika taabu? Yaani wakati wewe mwenyewe hukusababisha maneno, lakini umejikuta katika taabu. Wapendwa, katika ulimwengu tunaoishi, kuna wakati wewe mwenyewe hukusababisha maovu, lakini unajikuta uko katika taabu. Huyu mzee, maandiko yanasema ni baba ya Rufus na Alexandria. Baba ya Rufus na Alexandria alikuwa mcha Mungu, na alikuwa mcha Mungu, ikakaribia siku ya Pasaka, na akatoka kwao Israeli, akatoka kwao alikokuwa anakaa kwenda Yerusalemu ili kusherehekea Pasaka. Na maana ilikuwa ni siku kubwa, akakuta nyumba, akaenda mapema ili abook nyumba yake, hoteli yake, kabla watu hawajajaa. Amekisha amebook hoteli, ameweka mabagi yake huko, kila kitu kiko shwari. Lakini akasema nina muda wa kutembea, hebu nitembee nijionee Yerusalemu kuna nini, maana tangu nilipokuwa hapa imechukua muda. Akiwa katika kutembea, akaona kundi la watu, akasema wacha nione nini kinaendelea pale. Akakuta watu wamezingira mjamaa, na huyu mjamaa amebebeshwa msalaba. Akasema watu ambao wamebeba msalaba kulingana na amri ya Musa ni watu waovu na wamelaaniwa. Kwa hivyo akamwangalia kwa macho maovu sana, lakini kuna kitu kilimstua. Akasema vile ninavyojua watu ambao wanabeba msalaba wanakuwa na uchungu mioyoni mwao, wamekujamana nyuso. But this man is very peculiar. Huyu mtu ana uso uliotulia. Huyu mtu ana amani nyingi sana. Alipokuwa anaangalia, maana watu wengine walikuwa warefu kumshinda, akiangalia huko, askari mmoja wa Kirumi akamwambia, wewe, wewe, kuja, kuja wewe, kuja.
Kaangalia nyuma, maana hakudhani anaweza kuitwa. Akaambiwa, ndio wewe unayeangalia nyuma, kuja. Akaanza kusema, hawa watu ni wabaya sana, maana mimi ni Mwafrika, ngozi nyeusi ndio wameniita hivyo. Kaambiwa kuja. Msomaji, soma kitabu cha Marko. Marko 15 mstari wa 22. Marko 15 mstari wa 22, andiko linasema nini msomaji wangu? 15:21, the book of Mark. Marko 15 mstari wa 21 inasema nini?
Inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskande na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Yes, the Bible says they compelled him to carry the cross. Wakamshurutisha, wakamlazimisha Simeon Mkirene, baba ya Rufus na Alexandria, wa ubebe msalaba. Kulingana na sheria ama desturi za Wayahudi, mtu aliyebeba msalaba alikuwa ni mtu aliyelaaniwa. Na kwa hivyo huyu Simeon akaanza kubeba msalaba wa Yesu. Wanatembea na Mwokozi wangu, Mwokozi wangu anabebeshwa msalaba, anasaidiwa kuelekea mlima wa Calvary, na anabeba msalaba akilaani, akisema ni vile mimi nimetoka, mimi mweusi, sababu nimebebeshwa msalaba. But by and by, as they walked together, akaanza huyu mtu ambaye anamsaidia msalaba, na akaanza kuona huyu si mtu wa kawaida. Kuna glow. Glow ni kumetameta kwa kipekee kwa huyu mtu. And as they walked, wakatembea wakatembea mpaka katika mlima wa Kalvari, na Yesu akasulubishwa. Let alone. Wakati Yesu ashafufuka, na huyu Simeon akaanza kureflect, akaanza kusema, I thank God I participated in the plan of redemption. Namshukuru Mungu sana, maana nilihusika katika kumsaidia Mwokozi wangu katika safari ya Calvary. God is still responsible hata wakati ambapo mambo yametendwa pasipo wewe kusababisha, pasipo wewe kuwepo. Watu wakakaa wawili huko wakakupangia njama bila wewe kuhusika, ukashurutishwa bila kupenda. God is still responsible. Vijana mnaonisikia, nimewambia maisha yenu marefu kuishi duniani, Yesu akikawia kuishi kuja. Kuna wakati katika maisha yako kijana, watu watakaa mahali bila wewe kuwepo, wakupangie njama na waunganishe maneno, they will join the dots. Dots, ulipatikana mahali fulani ukifanya hivi na hivi na hivi, na hata hukuwa hapo. Take it easy. God is still responsible. Na kwa wakati unaofaa na kwa njia zinazofaa na kwa mwelekeo wake atakuondoa katika shida. Pasta mmoja ndiye aliunganisha harusi na huyu mama. Tulikuwa vijana, akatushauri akatuambia hivi: watu wanapokupangia njama na watu 1,000 wakuwekelee, oh, kuwekelea ni kukuzingizia, Kiswahili kizuri, wakuzingizie ya kwamba ulitenda tendo fulani na iwe hukufanya, kule kusingiziwa na watu 1,000 hakutabadilisha the reality of things iwe ya kwamba ulifanya. On the other hand, kama ulifanya jambo na utafute mashahidi wa uongo waje wakane kwa niaba yako, 1000 witnesses waseme ya kwamba hukufanya, kule kutetewa na watu 1,000 na iwe ulifanya hakutabadilisha the reality of things. Why? Why? Because God is not from your village. Mungu hajatoka hapa Kalie. Na Mungu halali, na wakati unaofaa na kwa njia zinazofaa atajidhihirisha katika njia iliyo njema. Pasta mmoja wa Kipentekoste alikuwa anahubiri sana, anahubiri, anaponya watu, anafanya muujiza. Alafu pasta mwingine mpinzani wake akaona, washiriki wanatoka kwangu wanaenda kwake mpaka nimkatishe.
Kaenda kuongea na kisichana fulani, kisichana fulani. Kisichana kikaja na mtoto mdogo wa siku moja. Kikaja naye kwa nyumba ya pasta hapo nje, akaweka kitoto hapo, msichana akatoweka. Lakini akaandika note, akasema, ulidhani utajificha, lea huyo mtoto wako. Pasta kutoka nje akaona mtoto hapo analia, na note imeandikwa, ulidhani utajificha, lea mtoto wako. Nafikiri ilikuwaje? Hangekana, hangejitetea, kwa mtoto akaanza kulea. Bibi ya pasta akasema, oh. Kwa hivyo hivyo ndio huo unafanya gizani, basi wewe lea. Bibi akamtoroka akaenda nyumbani. Kanisa lake alikuwa na hudumu, wakasema sisi hatuwezi kuchungwa na pasta mzinifu. Washiriki wote wakamuondoka. Pasta akalea mtoto wake, akamlea, akamlea. Kumbe yule msichana aliyemdeposit mtoto hapo alienda zake akidhani amejificha. Akaenda, akaenda, siku moja akagonjeka ugonjwa wa kansa. Na alipokuwa na ugonjwa wa kansa, kabla afe, akiwa katika kitanda cha mauti, akamwita baba yake akamwambia, Father, before I die, I have a confession to make. Kabla sijafa, nina ushuhuda wa kusema, na sitaki ushuhuda huo niseme sasa. Endeni muite pasta fulani aliyekuwa kanisa fulani na akafutwa, aje hapa. Pasta akaitwa. Huyu msichana akiwa karibu kufa akasema, Pasta, unisamehe kabla sijafa. Najua nikifa na jambo hili moyoni mwangu nitapotea. Huku lala na msichana yeyote, huku zaa mtoto yeyote, ilikuwa ni njama. Ilipangiwa njama na pasta fulani aliyekuwa adui yako, akasema leta kitoto hiki nikiache hapa ili ufutwe kazi na ministry yako ife. Wapendwa, in this world where light in darkness, we are living in a very dark world. Dark world ya kwamba watu watakaa chini wakiona progress yao katika maisha wakupangie njama ili waangamie. God is still responsible hata wakati ambapo hukusababisha wewe kuingia katika tabu. Nataka kumaliza. Is God still responsible wakati ambapo, na ukae vizuri kwenye kiti chako sasa vizuri. This is very strong. Hii ni kali sana. Je, Mungu bado anahusika hata wakati yeye mwenyewe, ati nimesema nini? Yeye mwenyewe, Mungu yeye mwenyewe amekuweka kwenye shida na ukapata matatizo, is he still responsible? Msomaji wangu, soma kitabu cha Matthew. Katika kitabu cha Matthew tunakuta Yesu amekwisha kufanya muujiza, na katika muujiza wake akawa ameponya, amelisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate mitano. Matthew 14 verse 22. Yesu amelisha hawa watu, na baada ya kuwalisha wale wanafunzi wake wakasema this is the right time kumtawaza Yesu kuwa mfalme. Wakaanza kupanga njama ya kuwa mfalme duniani. Akafanya nini msomaji?
Inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Fika hapo. Mara Yesu alipoona ya kwamba wanataka kumtawaza kuwa mfalme, wanataka kukatisha mpango wa wokovu, wanataka Yesu asichukue barabara ya kwenda msalabani kufa kwa ajili ya dhambi zangu na zako, he forced them into the boat. Akawalazimisha kuingia chomboni. Hawakutaka, akawalazimisha. Na alipowalazimisha kuingia chomboni, nini kilitendeka baadaye? Mstari wa 24, msomaji, verse 24. Alipowalazimisha kuingia chomboni, what happened kule mbele? Soma.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Ndio. Yeah.
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni Ni kivuli.
Fika hapo.
Wakapiga mayowe kwa uovu.
Wakapiga mayowe kwa uovu. Yesu amelazimisha wanafunzi wake kuingia chomboni pasipo wao kutaka. Against their will, akawalazimisha kuingia chomboni. Na chombo kilipoenda kule baharini, inaitwa deep seas, kule ndani bahari ikachafuka. Unajua bahari ikichafuka kwa mtu kama mimi, hiyo sio kitu kubwa sana. About 2 years ago ama 3 years ago, niliuliza huyo mama nimpeleke ni hadi Munama wedding anniversary. By the way, tarehe mwezi ujao tutasherehekea miaka 36 ya ndoa. So nikamwambia ungependa kwenda wapi Mama John? Namuita Mama John. Nikamwambia, akaniambia unipeleke kule hujai kunipeleka tena. Nikamwambia atakupeleka Turkana. Turkana ni mahali pazuri sana. Lake Turkana kuna na mahoteli mazuri, kuna kuswimu huko ukiona crocodile. Vijana wake akamwambia sasa mami, unapeleka Turkana ukaone nini? Ukaone tu Turkana na mangamia huko. Akamwambia basi, have you ever been to Lamu? Akasema no. So nikamwambia Mombasa umeenda, twende Lamu. Wala mjaenda Lamu, Lamu is an island. Ndio ufike Lamu lazima upitie kwenye boti. Sasa tukafika hapo nchi kavu, tukaambiwa sasa kwenda huko mpaka uingie kwenye boti. Na hii kaboti ni kadogo sana. Unaona mawimbi hapa, unaona maji hapa. Na kanaendeshwa na kamtu kamekonda kako kule mbele. Sasa unaenda unaenda unaona. Sasa tukaanza kuimagine tukiwa naye. Na kwa bahati mbaya kiboko ama mnyama atokee, aka kitu kapinduke juu chini, tutaendaje? Tutaisha. Watoto watabaki wajane na hata tutazikwa, maana tutakuliwa na nyangumi. Nyangumi ni hweru huko ndani. Because you are not fishermen. But this case ambayo iko katika Biblia, expert fishermen, watu waliokuwa na uzoefu wa kutembea kwenye maji wakababaika. Amesoma akasema wakapiga mayowe wakiona wataangamia. Remember, nani ameweka kwenye shida? Nani? Come on, mmelala. Nani aliweka kwenye shida?
Yesu.
Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe akawalazimisha kuingia chomboni, na alikuwa anajua kule mbele bahari imechafuka. Wapendwa, kuna wakati mwingine nikakwambia usikize vizuri sana, and I'm saying this at the risk of being misunderstood. Kuna wakati mwingine Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na ardhi na aliyekuumba, anakuweka kwenye shida. Ati nimesema nini? Anasababisha mambo, anaweka mipango ili uingie kwenye shida. Yeye mwenyewe anakuweka kwenye shida. Hadithi yangu ya mwisho ndio nimalize. Nilienda kuhubiri mahali kunaitwa Katithini. Katithini ni Kikamba kusema Katithi ni sijui hata nimesahau ni nini. Mahali kukame sana, ukame mwingi sana. Na tumepanga crusade. Tulikuwa tumepanga 2 years ago. Jua likawaka. Nyinyi hapa mnakaa kuna mahindi ya green hapo. Miaka 4 watu walikuwa wanapanda mahindi na kuwa vitunguu. Na bado wanalima na vitunguu. Bado wanalima vitunguu. Nikaambia board, tutaenda kuhubiri Katithini, whether kuna mvua ama hakuna, whether kuna chakula ama hakuna, tutaenda. Wakaona kama ni mchezo. Wakachanga mahindi na maharagwe. Vijana kulikuwa wa kike na wa kiume, tukaweka kwenye pickup. Kama hivi tumekuja na Nissan hapa. Pickup. Tukiwa njiani mzee mmoja akatuuliza, na mnaenda wapi nyinyi? Kuhubiri. Wapi? Katithini. Hakuna nyumba huko. Sisi tuliona kiangazi ni kikubwa, hatukutafuta nyumba. Kani ungedu? Ungedu? Boaz, ungedu? Sinarudi. Boaz ni huyu ama ni yule? Huyo ni Brian, huyu ni Boaz. Boaz ungedu? Tunarudi. Nikamwambia tutaenda. Wala kuna nyumba ama hakuna, tunaenda. Na tukaenda. Na ni kweli hakukuwa nyumba. Na ni kwa kiongozi wa Sabbath School. Nimeleta vijana wa kike na wa kiume na hakuna nyumba. Sasa katika pita pita zangu nikaona gala, gala ni store.
Na za huko ziko juu. Na wakati wa kiangazi hakuna kitu kwa ghala, si ndio? Ziko empty. Nikaja kwa vijana wangu nikawaambia, mnajua nini? Hamjai kulala.